Tumeingiza watu wengine. Masai, mada yetu ya kwanza inasemaje?
Mada yetu ya kwanza inasema hivi, kuna haja ya kubadili jinsi kampeni za VVU na UKIMWI zinavyoendeshwa?
Masai, pamoja ya Minibuzz kuwa ni jukwaa la kujadiliana lakini pia ni jukwaa la kuelimisha watu.
Ndio.
Mwaka 2011 ilionekana kwamba Watanzania 1,600,000 walionekana kuishi na virusi vya UKIMWI, na watu 1,300,000 ambao walikuwa wanaishi na virusi vya UKIMWI yao walikuwa ni vijana, tuseme watu wa miaka 15 kuendelea.
Ndio.
Sasa tukiliangalia hili jambo na tukilijadili, kwa nini idadi kubwa ya watu hivi wanaishi na virusi vya UKIMWI wakati kampeni zinafanyika kila siku?
Mimi naweza kusema kwamba kampeni zilizopo ni nzuri, lakini tatizo ni kwa wale wenyewe ambao tunapelekewa hizo kampeni. Yaani kuna mambo mawili ambayo watu tunayo. Kwanza, watu tumekosa hofu ya Mungu, hasa vijana. Inawezekana hatuna malezi mazuri ya kiroho.
Utandawazi umeingia kwa fujo kiasi kwamba hakuna mzee, hakuna kijana wanaogopa kitu hicho, kwa sababu kila mtu anachukua kwa mantiki yake aliyokuwa nayo mwenyewe. Kwa sababu sasa hivi wazee utakuta maofisini wanafungua picha za ngono, wako maofisini wanafungua kompyuta, akiona sasa nimesinzia sinzia, sasa anajihamasisha na nini kama si akitoka pale kwenda kumtafuta girlfriend wake. Watu wa kampeni wamekampeni vizuri, watu walioelewa wameelewa, na watu ambao hawataki kuelewa hawataki kuelewa. Kwa hiyo sasa hapo kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe. Anajua kwamba nikifanya hivi ni hatari kwangu mimi na nitapoteza familia yangu, basi aache.
Tatizo ni kwamba hizi kampeni zinapofanyika, kwa mfano kama leo tuko kipindi cha Minibuzz, labda wanaangalia leo hoja ni nini? VVU na UKIMWI. Mtu akisha tune Star TV anaona ni VVU na UKIMWI, anasema ah, nisijipe stress bwana. Anaondoa kile kipindi, anatafuta muziki uko wapi? Yeye angalie. Watu hawajali, yani yale maadili msingi ni ule maadili yenyewe kuanzia katika familia. Hivyo unapokuwepo nyumbani na familia yako, mnaangalia vipindi gani? Ni vipindi ambavyo vinawaelimisha, ni vipindi ambavyo vinawaburudisha zaidi na ambavyo havina elimu zaidi. Kumbe hizi kampeni zilikuwa na elimu kubwa, lakini watu hawajali, yani watu hawajali. Ajali kazini bwana, mimi naenda ninavyotaka, ninavyojisikia. Yani watu hawajali.
Hizi kampeni ni nzuri, lengo lake ni kutoa elimu, lakini ukijaribu kuangalia vizuri pia zinafundisha techniques za kuweza pia kuchepuka, lakini pia yeah, kwa watu wasiojua.
Okay.
Lakini pia labda nikitoa mchango wangu juu ya hizi kampeni pia ambazo zimekuwa zikifanyika, kwanza niseme zimefanyika nzuri, lakini si za kiwango ambacho kinachokidhi. Ndio maana matokeo yake hatuwezi kuona matokeo makubwa. Lakini pia hapo hapo kwenye hizi kampeni, labda niseme tu kwamba zimekuwa zikicreate awareness juu ya UKIMWI, zikifundisha juu ya UKIMWI, lakini kuna vitu ambavyo vinasababisha maambukizi
Yeah.
Amen.
makubwa ya UKIMWI.
That's it.
Sasa haya maambukizi, hakuna kampeni ambazo zinazohamasisha sasa vile vitu ambavyo vinasababisha maambukizi ya UKIMWI viondoke.
That's it. That's it. That's it. Hii kampeni zinapofanywa zinafanya kitaifa, lakini mtu, narudia pale pale niposema, watu wote kutoka kwenye familia. Hakuna kampeni zinazofanywa kwa msingi wa familia, household. Sasa kwa hiyo kama hakuna kampeni ambayo ya kitaifa yani ya kifamilia inayofanywa kifamilia iende sambamba na ya kitaifa, yani utakuwa ni kama uko juu ya mti lakini unaacha kwenda kwenye mizizi.
Kwa kampeni za mwanzo ambazo zilikuwa zikifanyika na za sasa hivi, ni zipi ambazo mnaona zimeleta mabadiliko tu makubwa kwa ghafla tu?
Za mwanzo ziliogopesha sana, kwa sababu sisi wa Tanzania tuna kawaida moja, mgeni anapoingia watu kila mtu yuko hai hai.
Ndio.
Kwa hiyo zilihamasisha sana, kwa sababu kila mtu anasema mimi naogopa, kila mtu mimi naogopa.
Wewe unaona kwamba hiyo njia ya kampeni kutumia kuogopesha watu ilikopo inasaidia zaidi kuliko kampeni ambazo zinafanyika sasa hivi?
Ilikuwa inasaidia sana, kwa sababu wewe ukishaambiwa kwamba ujitambue kwamba bwana, ukifanya hivi na unaonyeshwa mifano kesho utakuwa hivi, lazima uogope.
Na sasa hivi kama kawaida yetu sisi Minibuzz tunapenda kuwasiliana na kushirikiana na wadau tofauti kwenye Zama Gani. Kwa hiyo twendeni kwenye Zama Gani.
Tunaposema kampeni za virusi vya UKIMWI tunamaanisha kazi zote ambazo zinafanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau wengi mbalimbali Ambazo zote kwa pamoja kwa sasa zina lengo la kwanza, kuzuia maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi; pili, kuzuia vifo ambavyo vinatokana na maambukizi ya virusi vya ukimwi; na tatu, kuzuia kabisa unyanyapaa. Kwa sasa sio Tanzania peke yake, kuna kampeni nyingi tofauti tofauti, lakini zote zinalenga kwenye malengo makubwa matatu. Kwa Kiingereza wanaita 3 zeros, yani tunataka kufikia kwenye sifuri tatu. Sifuri ya kwanza, tunataka kuwa na Tanzania ambapo hakuna kabisa maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Sifuri ya pili ni kuwa na Tanzania ambapo hakuna watu wanakufa kwa sababu tu walipata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na sifuri ya tatu, tunataka kuwe na Tanzania ambapo hakuna unyanyapaa kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Kampeni nyingi za awali labda zilikuwa zinalenga kwenye kuongeza uelewa wa watu kuhusu virusi vya ukimwi na ukimwi. Watu wameongeza uelewa, watu uelewa wao kuhusu virusi vya ukimwi na ukimwi umeongezeka. Ndio maana malengo yamebadilika pia, kwa sababu lengo la sasa ni kutokomeza kabisa maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi kwa ujumla. Imeleta mabadiliko na italeta mabadiliko mengi pia. Italeta mabadiliko kwenye namna nyingi tofauti. Kwenye namna ya kwanza ni namna ambavyo huduma za afya zitakuwa zikitolewa, kwa sababu kusudi kufikia Tanzania ambapo hakuna mtu anakufa kwa sababu alipata maambukizi ya virusi vya ukimwi, lazima tuboreshe huduma za afya. Kwa moja kati ya vitu ambavyo vinatokea kutoka sababu ya kampeni hii ni kuboreshwa kwa huduma za afya. Hicho ndicho kwanza ambacho kinatokea. Tukisema kwamba tunataka kuwa na Tanzania ambako hakuna maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, kuna kazi ambazo zinafanywa ikiwa ni pamoja na mawasiliano na kuongeza uelewa wa watu, kuhakikisha kwamba watu hawapati maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa sababu tu hawaelewi. Kwa hiyo kuna Tanzania ambako tunaboresha huduma za matibabu, ambako watu hawafi kwa sababu wanapata virusi vya ukimwi, lakini pia tunaboresha huduma na watu hawapati maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Lakini pia kwenye jamii kunakuwa na uelewa mkubwa wa kutosha kuzuia kabisa maambukizi, unyanyapaa kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Hii kampeni ina nafasi kubwa zaidi ya kufanikiwa kwa sababu kuna ushahidi kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi yanapungua kwa sasa. Japo ni ukweli kwamba kuna baadhi ya sehemu maambukizi ya virusi vya ukimwi yanaongezeka. Lakini kama watu wote kwa nafasi, kila mtu kwa nafasi yake akitimiza wajibu wake na kufanya kila kitu ambacho anatakiwa kufanya kwa juhudi, kampeni ya sasa ina nafasi kubwa kufikia malengo.
Tumerudi, natumaini nimepata mwanga kidogo kuhusu mada yetu ya leo. Sasa hivi tuendelee na mada.
Mimi nasema hizi sasa hivi nasema ni nzuri kwa sababu zinaelezea ile michapuko jinsi inavyofanyika, ambavyo vile vitu vinamgusa kila mtu kwa vile inavyofanyika, kwa sababu mtu anamdanganya mke wake, mimi niko hivi, kumbe yuko hivi. Lakini sasa kinachotokea hapo haielezi athari zake vizuri, na ikaonekana kweli tatizo mtu akifanya vile nini kinachomkuta.
Lakini pia labda tukiingia pia kwenye hizi kampeni ambazo zinazohamasisha matumizi ya kondom. Tunasema kondom haiwezi ikamkinga mtu kwenye ukimwi kwa 100%. Lakini pia hizi kondom ili ziweze kuwa salama kwa hiyo asilimia ambayo iliyosemwa, zinayo mazingira ambayo yanatakiwa zitunzwe. Sasa ukiangalia kwenye maduka, ukiangalia kwenye sehemu ambazo zinazohifadhiwa, bado zinaingia kwenye riski. Kama ilikuwa ni 50% kukinga, basi narudi kwenye 20%.
Wewe ungeona ipi bora sasa?
Nilikuwa nafikiria kwamba kikubwa ili tuweze kudhibiti maambukizi ya ukimwi, cha kwanza kampeni zetu zingelenga kufundisha ukimwi ni nini, ukimwi unasababishwa na nini, lakini pia tutumie njia moja kama njia ya kukinga ukimwi, kuacha zinaa.
Ukisema kwamba umwambie mtu aache zinaa ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu gani? Mtu anaweza kaenda baa, wenyewe wanakwambia pombe, mwenzake ni asusa. Akimwona kimwana kama blaza alivyosema hapo, kavaa kimini, imeshapanda kichwani, anabeba na anabeba, akifika kule hajali kwamba kuna kinga ama ni vipi, anakwenda tu. Maana sasa hivi wenyewe, mfano wa kina dada anakwambia mjini msingi kiuno. Kwa hiyo anajua kwamba huyu nimeshamkamata na mimi ninao, kwa hiyo lazima niondoke na mtu mwingine, hawezi kuondoka yeye peke yake.
Na sasa hivi tushushe watu, tukirudi tutaendelea na mada. Tumerudi na bado tunaendelea na mada. Hizi kampeni mpya ziliwekwa kwa ajili ya lengo la kuondoa hofu, kwa sababu imesemekana kwamba kuna watu wengi ambao walikuwa na hofu, lakini bado tunaona baadhi ya watu wanaamua kuchukua maisha yao pale tu ambapo wanagundua kwamba wana virusi vya ukimwi. Sasa tatizo hapa ni nini? Ni kwamba ile elimu haijawaingia ama ni mitazamo yao?
Inaweza ikawa imeleta kwamba yaani kuna watu bado ambao bado wana ile hofu na kaamua kufanya maamuzi kama hayo, lakini tuseme kwamba kwa kiasi kikubwa ile hofu watu wamefanya nini, imepungua, kwamba
Wewe unadhania kwa nini hofu hiyo imepungua?
kwa sababu ya kampeni yenyewe kwamba imemwelimisha mtu, kumbe hata kama nimeathirika bado naweza nikafanya nini, nikaishi, nikafanya shughuli zangu, nikafanya mambo yangu. Kwa anaondoa ile hofu na anaendelea mbele.
Kwa sababu ugonjwa wenyewe wanasema hauna dawa na hawasemi Kampeni hazijasema mtu unaweza ukaishi muda gani baada ya kuonekana una virusi. Sasa mtu anakata tamaa, sema mimi sasa nitakufa tu hata kesho kutwa, wakati wowote. Na wale watoa nasaha bado nao wanatakiwa wawe na kazi kubwa ya kuwaelimisha wale watu waliopatikana na vile virusi. Wanapofika kwao kwenye vituo vyao, wawape ushauri wa kuridhisha, na ikiwezekana hata mambo ya lishe nini wawasaidie.
East Africa najua Uganda, Kenya. Uganda ndio ilikuwa ya kwanza kabisa katika East Africa kukaribisha ugonjwa, na Uganda imekuwa ya kwanza katika East Africa kupunguza makali kwa 95%. Sasa na sisi tunapashwa kukopa kidogo mawazo kwa wenzetu. Najua nyinyi mnakwenda huko, lakini mwaulize wenzetu, jamani, hivi nyinyi mmefanyaje fanyaje mpaka mmefikia hivi? Mbona sisi kwetu bado kuna watu wanasuasua?
Mimi niseme ukweli tu, ujumbe nyinyi mnaficha sana mambo. Ujumbe ni kuonyesha vifo wanavyokufa. Huyu kafa, yule kafa, yule kule kafa, ndio ujumbe. Sasa ujumbe wenyewe mnaficha. Mtu akifa anaambiwa oh, shinikizo la damu. Huyu kafa, oh, ugonjwa wa moyo. Ukweli onyesha kweli kwamba unaona haya, unaona haya, unaona haya, ukimwi huo. Basi uangalie watu wanavyoambia. Lakini sasa hivi watu wengi wamenenepa. Mimi nina watu zaidi ya 20 na wajua wamekunywa hizi viara, wamenenepa. Unaambiwa huyu alikonda, ulimuona alivyokonda? Lakini sasa hivi huwezi kumjua. Sasa mtu anavyoona hivi anasema kumbe haina tabu hii, naye anaingia kazini.
Yaani katika jamii ingeanzia kwanza nyumbani. Kwa mfano mama anamwona mtoto wake wa kike anapotoka, ndio maana mimi nabezi sana kwenye mavazi. Kweli maziwa yako nje, mgongo nje, kitovu nje, mtoto wake anatoka nyumbani, mama unamwangalia tu, tena unamwambia mtoto umependeza, eh? Hapa kweli kweli tunaweza tukazuia hichi kitu? Na mtu anapoenda vile akipita hatua mbili tatu, watu wanaume wote wanamwangalia yule mtoto, eh? Itakuwaje? Kwa hiyo ianzie nyumbani, ikitoka nyumbani iende mashuleni kampeni, walimu unaona, ikitoka walimu iende kwenye taasisi za dini. Hizi huwa zina mchango mkubwa sana katika maadili.
Natumaini kwamba mmewasikia wajumbe wetu wameongea mambo mengi sana, lakini wamesema kwamba hizi kampeni zimebadilisha mtazamo wa Tanzania, lakini zingeweza kufanya zaidi. Kuna mzee pale alikuwa anasema kwamba tungewafuata ama tungekopi kidogo kwa jirani yetu wa Uganda, kwa sababu inasemekana wao wamefanikiwa sana. Na kuna watu wengine pale, kuna mzee mwingine alisema kwamba wangeziweka kiuwazi zaidi. Walikuwa wanasema kwamba wangetumia zile kampeni za zamani za kuleta hofu, kwa sababu Mtanzania bila kumpa hofu bado inakuwa haijaingia kwenye akili.
Akisikia inaua anataka aende aone anakufa vipi. Na kwa wale ambao kijijini pia mwingine inasema ifike vizuri, kwa sababu kuna wengine wakisikia tunatoa ushauri na saa, mtu anaenda anasubiri ushauri alafu apewe saa aondoke, kumbe hamna saa.
Jamani. Basi na sasa hivi tuendeni kwenye breki, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Msiondoke.